Wazazi wenye watoto walemavu wa miguu iliyopinda wameiomba serikali kuboresha huduma za matibabu sanjari na kutoa vifaa tiba katika vituo vyote vya afya nchini ili kusaidia watoto wengi zaidi wanaozaliwa na ulemavu huo, hasa katika maeneo ya vijijini. Ombi hilo limetolewa wakati wa maadhimisho ya siku ya walemavu wa miguu fundo yaliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Mwanahabari wetu tuandalia taarifa ifuatayo.
Wanawake wengi wameachika kwenye ndoa zao baada ya kuzaa watoto wenye ulemavu wa miguu kifundo, hatua inayosababisha watoto hao kukosa matibabu na hatimaye kuwa na ulemavu wa kudumu, huku wengine wakifariki kutokana na huduma duni baada ya kufichwa na wazazi wao, lakini wapo wanaoshindwa kupata matibabu kutokana na hali duni ya maisha.
Nilipomzaa huyo mtoto wangu alikuwa na ulemavu wa mguu kupinda, mguu wa kulia. Nilipotumzaa mume wangu akaanza kunitelekeza, akaniambiaje, wewe umezaa mtoto kilema, kwa hiyo umetanguliza kunizalia mtoto kilema, kwa hiyo wewe utakuwa ni wa kuzaa tu walemavu wenyewe, kwa hiyo ufai hapa kwangu, naomba uondoke kutoka hapa kwangu.
Mtoto huyu alizaliwa akiwa na matatizo ya ulemavu. Baada ya kuwa tumegundua hili tatizo, nilipitia changamoto nyingi. Nilikuwa sina pesa na nikawa napitapita kwa wazazi wenzangu, ninaomba kwa ajili ya kumwezesha kufika hospitalini.
Wataalamu wa tiba wanaguswa na idadi kubwa ya watoto wanaopata ulemavu wa kudumu kutokana na kukosa matibabu, ambapo licha kujitoa kwa moyo mmoja kutafuta mbinu na tiba ili kusaidia watoto wanaozaliwa na ulemavu wa miguu kifundo, changamoto kadhaa zinakwamisha juhudi hizo.
Changamoto nyingine ni ukosefu wa wataalamu wa kutosha. Tunasema mpango umefundisha wataalamu jinsi ya kutibu, wataalamu wanasema zaidi ya 52 kwenye ukanda huu wa Ziwa. Kwa hiyo pia kuna changamoto hiyo ya ukosefu wa wataalamu wa kutosha. Sababu nyingine ya drop out, kuachia njiani kwa wazazi, ni imani potofu.
Ugunduzi wa matibabu hayo yanafungua mwanga mpya kwa baadhi ya wazazi wenye watoto wenye ulemavu ambao licha ya kutoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kuwaficha watoto wenye ulemavu, wanaiomba serikali kuongeza jitihada katika kufikisha huduma za matibabu katika vituo vyote vya afya.
Huduma hii inapatikana katika vituo vingine vya afya. Hii itasaidia wazazi wasisafiri umbali mrefu.
Vile vile ningeomba wazazi wenzangu ambao wana watoto ambao ni wadogo wako nyumbani, wamewaweka majumbani, hawawafikishi kwenye tiba, wajitokeze na kuwaleta watibiwe, kwani hata mwanangu hapa alipo alikuwa kama wa kwao na amepona.
Huduma za matibabu ya ulemavu unaofahamika kama miguu kifundo zinatolewa katika hospitali chache nchini, ambapo kwa kanda ya Ziwa matibabu hayo yanatolewa katika hospitali za rufaa ya Bugando na Sekou Toure, hospitali za wilaya za Sumve na Kahama na hospitali ya wilaya Sengerema. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.